Okay, tupo na Kinyago Tabata. Kama unavyomwona ametinga kinyago chake, ana wasiwasi bana.
Yeah.
Mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Inabidi sasa utoe kinyago watu wakuone.
Ah, sawa sawa.
Eh,
Unatoa eh?
sawa bana.
Yeah.
Jana matokeo ya Azam yamewapa furaha sana Simba kuliko Azam wenyewe.
Sana. Yaani jana tumefurahi kuliko Azam mwenyewe.
Uh-huh.
Yaani jana Simba tumekuwa na bashasha la kutosha. Hivi mimi unavyoona kwanza sijalala.
Eh?
Sijalala toka mechi ya jana ya Azam walivyoshinda Azam goli 2-1, Feitoto alivyotupia.
Kwa nini?
Kwanza ile goli la pili acha kabisa. Yaani hadi saizi kwanza sijalala kutokana na yani furaha. Na furaha ya kutosha. Kwanza na mpango hata leo pia nisilale. Hivi leo Jumanne, leo Jumatatu.
Jumatatu.
Mbona sasa siku na sahau. Ina maana leo na mpango nilale kuanzia Jumatano. Yaani bado na furaha. Azam amenifurahisha. Naomba tena timu nyingine ziongezeke walau tatu, ikiwemo na ya kwangu hiyo ya nne. Wamfunge Yanga. Yanga bwana ana uzuri na ana ubovu. Ubovu mkubwa zaidi kuliko uzuri. Sisi watu wa nje tunaona Yanga kuna sehemu kabisa mbovu. Yaani kwa kiwango alichocheza Yanga jana, kwa Mamelodi anakuja kufa hata 10. Kipindi cha kwanza hata 5 anakufa, kipindi cha pili anza kufa tena hata 5 kwa kiwango alichocheza jana.
Turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Ulifungwa goli 5-1. Jana Azam kamuweza mtu, wewe ulimshindwa. Inakuwaje unashangilia sana?
Ni mpira. Sisi tuliingia kwenye mfumo tukaadhibiwa. Kama jana na nani Liverpool timu yangu ilipoteza goli 3-4 wakati kipindi cha kwanza ilikuwa inaongoza vizuri kabisa goli 2 tena kwa mpira mkubwa. Mimi nikategemea kabisa Liverpool itashinda, lakini ikaja ikafungwa goli 3-4. Manchester United hii ambayo inafungwaga na timu ndogo ndogo, lakini jana ikamuokota Liverpool. Kwa hiyo ikawa changamoto kwa sisi Liverpool. Upande wa Simba yangu nilifungwa kweli na Yanga kama kawaida, niliingia kwenye mfumo nikaadhibiwa, lakini naamini kabisa mimi kwa mfano hapa katikati watu walikuwa wanalalamika kwamba jamani tayari ligi kuu Yanga ishachukua. Mimi kama mimi Kinyago Tabata nilikuwa nasema kabisa Yanga hajachukua ligi kuu bado, bado mechi bado nyingi.
Okay. Unasemaje kikosi cha Yanga ni kibovu wakati ndo kilichokuadhibu?
Kiniadhibu, ubovu upo na uzuri upo.
Upo wapi huo?
Kwa mfano ndio maana mimi nasemaje, kuna mazuri na mabaya. Kwenye mazuri tunasifia, kwenye mabaya tunasema Yanga na ubovu, ubovu upo. Kama jana nafasi nyingi tu wa Azam walikuwa wanazipata na Yanga pia walikuwa wanapoteza nafasi nyingi kama hivyo. Kwenye timu kubwa kucheza nayo timu kubwa inakuadhibu. Sisi Simba tuliingia vibaya, tuliingia vibaya sana na mtani akatuadhibu goli 5. Hatujapinga, kweli tulifungwa na tunaamini kabisa mzunguko wa kwanza ulikuwa mzunguko wa Dar es Salaam huu, tunalipa kisasi tena, tunaweza tukachapa hata zile, sisi tutapiga hata 7. Yanga huyu unayemuona wewe tutampiga hata 7 kutokana na kikosi chake.
Bado inakupa matumaini ya kuchukua ubingwa ushindi wa jana wa Azam?
Yaani safi kabisa, yani binafsi nilikuwa sio jana tu, mimi nilikuwa naamini kabisa Yanga atakuja kupoteza kwa timu yoyote. Kwa timu yoyote Yanga atakuja kupoteza kama kimpira. Ila tukiacha kimpira kwenye mambo ya huko ya nje, hapo kweli ilikuwa changamoto. Ila kimpira ninavyojua mimi Kinyago Tabata, Yanga alikuwa na uwezo wa kudondosha pointi, sio hizo tu, na atadondosha kimpira tukienda. Ila kama kwenye kununua nunua mechi, kweli itakuwa bado changamoto.
Yanga wananunua mechi?
Wanajulikana bwana. Wewe angalia tu mdhamini mwenyewe. Mdhamini gani? Mdhamini mmoja unadhamini timu 6. Sijui anakoelekea anataka adhamini hata ligi nzima. Yaani timu zote adhamini yeye, GSM. Hata kama una hela Ulaya tunaangalia. Ulaya tunaangalia siku zote mechi. Hakuna mdhamini yote anadhamini timu walau 4 5. Unatafuta nini? Kwa hiyo mimi binafsi naona kama hiyo kwenye udhamini huku ligi, viongozi wa ligi kuu TFF waangalie msimu ujao mtu mmoja azidhamini timu zote hizi hata kama ana hela. Mbona Mo ana hela?
Kwa nini Mo naye asiwekeze kwenye timu nyingine?
Mo ana akili nyingi, Mo ana hela lakini kawekeza kwenye Simba Sports. Anajua Simba Sports hapa nitapata kitu na mpenzi wa Simba Sports. Sasa huyu GSM mpenzi wa Yanga. Lakini sasa kama mpenzi wa Yanga unaenda kudhamini timu kibao, sijui Namungo, sijui nani, Ihefu, sijui wapi. Kwa hiyo sasa inakuwa changamoto, inakuwa yale yani ile mnahamsha inakuwa hamna. Tunataka wadhamini waongezeke, wenye hela wengi tu tunajua wenyewe kina Asasi huko wana hela nyingi kishenzi. Kwani wasidhamini, wadhamini timu kama hivi? Ligi yetu ifike mbele, sio mtu mmoja anadhamini timu 6. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ushindani. Kwa hiyo sisi wakija kukutana wenyewe kwenye timu hiyo na Yanga, kwa sababu yeye amewekeza zaidi kwenye Yanga. Kwa hiyo wakija kukutana Hata kama mechi ilikuwa ngumu kwa Yanga inaweza kuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunaona mambo yanaonekana hadharani. Kwa mimi binafsi Kinyago Tabata nilikuwa napenda ligi hii iwe na dhamini wengi, sio mdhamini mmoja anadhamini timu sita.
Okay, turudi kwenye klabu bingwa. Ndio imechezeshwa huyu hapa Ahly, kwa maana nyingine mnakutana naye.
Ndio. Naam.
Mlitoa 2-2 hapa kwenye AFL kule 1-1, mkatoka kikanuni.
Naam. Ndio.
Sasa hivi mnavuka kwenda nusu.
Sisi nakwambia ndugu mtangazaji, ndugu mwanahabari, Simba hii watu wanaichukulia namna gani leo hivi kesho hivi. Kwenye ligi ya mabingwa sisi ni wa moto. Wa moto sana. Mimi nakwambia nusu finali ile. Al Ahly hapa atoboi. Mimi nakwambia hivi saizi nasubiri tu semaji langu la kafu atangaze kesho hamasa inaanza. Mimi niko tayari kuacha shughuli zangu naingia kwenye hamasa, nihamasishe wana Simba ambao wamelala waamke, wakate tiketi. Yaani mimi hapo ninavyokuambia kwanza sasa hivi nakwambia hapa Kinyago Tabata. Natembea na kadi yangu. Nadhani nikakuonyesha kadi hapa. Natembea na kadi na nitawalipia wale ambao hawana hela.
Eh?
Nitawalipia watu ambao hawana hela. Natembea na kadi hapa na nina hela. Na kadi na nina hela za kutosha kwa watu ambao hawana kadi.
Tuoneshe kadi.
Unaona hizi kadi hizi? Yaani nalipia. Yaani mtu ambaye hana kadi.
Umetoa wapi hizi kadi?
Hizi kadi za kwangu na zote nimesajili kwa namba zangu. Kinyago Tabata niko vizuri. Yaani wakisema kesho tiketi zinaanza, mimi nalipia kabisa tiketi yangu VPB, nisikutane na chokochoko. Mwisho siku sio nasubiri leo ndo mwisho wa mchezo ndo naanza kuhangaika, hapana. Niko na kichinjio, nasubiri tu uongozi pap zitangazwe nilipe kabisa, na mtu ambaye hana anasuasua kwenye kwenda Lupaso anione nimlipie kadi mapema kabisa, tukaujaze uwanja Lupaso ifurike mapema, ai tumnyoe. Tumejiandaa vizuri wana Simba.
Kitu gani kinakuaminisha hivyo kwamba unaenda nusu?
Najiamini kwenye kikosi changu Simba Sports, boss Mo Dewji kwenye Simba hii. Yaani Simba ikiwa Mo Dewji ana akili nyingi sana. Kwenye ligi ya mabingwa akili yote anawekeza pale. Anaweka bona, anaweka nini? Motisha, tuseme motisha za kwa wachezaji za hali ya juu. Kwanza unaweza kuona akaweka hata B wachezaji wa perform.
Eh?
Tajiri ana hela, ana hela nyingi. Kila kitu, biashara na biashara kibao. Kwenye Simba yani kama kawaida, ana jezi kama hivi watu, mimi kama jezi na jezi zote na rangi zote nanunua. Yaani kitoka tu nanunua. Sasa tunafikiri tajiri anakosaje hela? Ana miundombinu kibao, ana mafuta, ana nini, kila kitu Mo Dewji anazo. Kwa hiyo anaweka pesa kwenye Simba Sports, anawekeza kwenye hamasa, anawekeza kwa wachezaji bonus za kutosha. Naamini wachezaji watakuwa fire. Hata tunaona wabovu ambao tunasema wabovu watakuwa fire. Wakina Kibu Dennis hawa watawaka sana, wakina Mwamba Lusaka watapiga watu, yani watu watadondoka, wanaweza wakafa hata Al Ahly safari hii wanaweza wakafa kwa zile chenga za Chama uwanjani.
Kwa mechi mnaimaliza hapa nyumbani au kule?
Tunatakiwa sisi tunaimaliza hapa hapa Lupaso hapa.
Hapa nyumbani. Eh?
Kwanza atashangaa watu watakavyojaa, sababu tunajaga, lakini safari tutajaa zaidi na zaidi.
Eh.
Tunaomba uongozi wa TFF watuangalie, watuandalie na kile kiwanja cha shamba la bibi kile. Tunadhani washabiki utajaa kule mapema, wengine watahamishiwa kule. Kwa hiyo kule zitafungwa big screen. Simba Sports wamejiandaa. Tutajaza Lupaso.
Tumalize kwa watani zenu Yanga wako na Mamelodi Sundowns.
Ndio. Naam.
Unaona wakitoboa au
Bwana mimi Simba Sports bwana nimefocus na mechi yangu, na yeye ana mechi yake ya kibabe na mimi na mechi yangu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nimejikita kwenye mechi yangu, mechi yake yeye namwachia yeye. Yeye ana maandalizi yake ya kutosha na mimi na maandalizi yangu ya kutosha. Kwa hiyo mimi binafsi namuombea heri atoboe.
uona unamwombea toboe?
Mimi kwenye Utanzania kwanza, ila kwenye mambo mengine lolote lile. Kama atafanya vizuri namuombea dua na nitampigia saluti kama atatoboa. Kwa sababu mechi ya Mamelodi sio poa. Sio poa kabisa. Kwa hiyo mimi kama atafanya vizuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa nje. Kila mtu ana
Unajua wenzako, Wanasimba wenzako wanaona kama Simba na Ahly ndo mechi rahisi kuliko ya Yanga na Mamelodi.
hakuna kitu kama hicho. Al Ahly ni mkubwa kwa Mamelodi Sundowns. Kwanza ameanzishwa siku nyingi kuliko Mamelodi Sundowns wa 70 sijui huyo.
Kwa mechi yenu ngumu au ya kwao ndo ngumu?
Zote mechi ngumu, zote mechi ngumu. Tena naweza kusema kwetu ndo ngumu zaidi kwa sababu Al Ahly ni mkubwa zaidi ya Mamelodi. Ni mkubwa, kashachukua vikombe hivi, kashachukua hadi anaisikia kero na bado anakitaka. Mkubwa sana Mamelodi nani Al Ahly. Kwa hiyo anaamini Simba Mamelodi atakuja, Simba nani Al Ahly atakuja juu, atajipa, yani atakuja na kila kitu hapa. Nadhani hata kula chakula chetu kabisa, hata usafiri wetu atatumia. Atajikita, atajikita, atajiwekeza kwa sababu wameshatupania na sisi Simba Sports tumeshajiandaa vilivyo, tunaamini hapa atoki Lupaso atoki. Mimi nitaenda kulala Lupaso pale, nitalinda uwanja siku tatu Au 5 kabla ya mechi nitalinda uwanja, sitalala nyumbani. Kama hivi jana, yani nitalinda.
Utalinda uwanja ama ndio mnaenda kuweka vitu vyenu pale?
Hapana, hatuna vitu sisi. Sisi tumejipanga vizuri. Nitalinda uwanja. Yani siku 4 5 nitalala pale nje.
Galaxy walilalamika wamewekewa vitu vitu, ndio maana mkawafunga.
Galaxy hapana, Galaxy wenyewe ndo walikuja na vitu vyao. Tuliwaona kabla ya mechi, walianza kuhangaika nao na uwanja. Sisi tuko nyumbani tumewaangalia tukawacha. Kwa hiyo pressure zao wenyewe, wamekufa 6, wameondoka, na Ai anakuja tena atakufa 4, naye ataondoka, tutaenda kwa tunaenda kumaliza naye. Sisi kule tunaenda kutafuta sare tu.
Kwa hiyo utalinda uwanja.
Mimi siku 5 kabla nitakuwa nalala pale nje ya lango la Lupaso. Niangalie nani anaingia kufanya labda kuweka namna gani vipi. Kwa hiyo tutalinda uwanja, tutakaa nje hapa. Mimi nalinda lango.
Unaenda
Nalinda lango asivamie mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani ulinzi utakuwa wa kutosha. Serikali yetu iko vizuri, wanatusapoti. Mama Samia bila shaka kawekeza kwenye vilabu vyote viwili Simba na Yanga, kila goli milioni 5, na baadhi ya viongozi wameweka pesa. Kwa hiyo naamini Simba Sports, serikali wapo makini, wanatuangalia Watanzania, wanatusapoti kwa kila namna. Simba Sports tutafika mbali zaidi. Simba hii naamini wachezaji wamejipanga na hawatatuangusha mashabiki. Yaani sisi tutajitoa mashabiki, sisi kazi yetu tutajitoa. Tunawaachia wao wamalize wachezaji kwenye pitch. Sisi wajibu wetu wa hamasa tutafanya, tunasubiri tu tutangaziwe tarehe. Tutafanya, lakini tunaachia wachezaji wenyewe wamalize kazi wao Lupaso.
sawa, tukushukuru sana Bwana Kinyago. Unaweza ukavaa kinyago chako
Asante sana. Asante sana, asante sana. Na baba na Kinyago Tabata ndo kama hivi naendelea kuwa natamba na Simba Sports yangu natamba.
Sawa.
Mo Dewji kwanza, maisha mengine yanaendelea.